Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nipende kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Linusi Tinabo, mtumishi wa wakati. Kwa nini nasema mtumishi wa wakati? Endelea kufuatilia vipindi vyetu na chaneli hii, basi utapata maana yake. Wakati ambapo giza limeendelea sana na utimilifu wa neno la Mtume Paulo ambaye alisema na Timotheo kwamba upo wakati ambapo watu watayakataa mafundisho yenye uzima na ukweli na kufuata mafundisho ya uongo kwa kuzifuata dhamiri zao. Timotheo sura ile, Timotheo wa pili, waraka wa Paulo wa Timotheo wa pili sura ile ya 4 na ule mstari wa pili anasema, lihubirini neno, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Kwa hiyo katika zama hizi ambazo tupo ni utimilifu wa maneno haya, maana ni kwamba tunao walimu wengi sana ambao wanafundisha neno la Mungu. Sasa nasi ambao Mungu ametujalia kutupa ile kweli yake, Mungu anatuinua kwamba tusikae kimya, bali nasi tuwe na wakati kama Paulo anavyomwagiza Timotheo, tuweze kufundisha, kuhubiri kweli, ili kusudi mwenye kutaka kufunuliwa na Kristo Yesu basi aweze kuipata hiyo kweli hiyo, kwa maana hii ni elimu ya kiroho. Kwa hiyo somo letu la leo ni somo ambalo linasema elimu ya kiroho ni ya namna gani. Tutaenda kuangalia kwamba elimu ya kiroho ni ya namna gani. Elimu ya kiroho tutaangalia kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza na mstari ule 19. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na mstari ule wa 19, Biblia inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkilitazama kama taa ing'aavyo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Basi nipende kusema na wewe ndugu msikilizaji kwamba neno hili Mtume Petro anasema ya kwamba yapo maneno yote ni imara, lakini ili akaliweka katika viwango kwamba ni imara zaidi. Kwa hiyo ni neno la kimsingi kwa mtu anayetaka kuifahamu elimu ya kiroho na kuijua ni ya namna gani. Anasema neno hili liko imara zaidi, maana mkitambua hili kwanza, yani kama wewe unataka kujua elimu hii lazima utambue hili kwanza, kwamba hakuna unabii wowote au neno la Mungu lolote lile lililofasiriwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu wenye fasiri hayo wakiongozwa na Roho Mtakatifu, kwa maana hata unabii uliandikwa na watu walioongozwa na Roho. Kwa hiyo sasa, mwana wa ufalme unayenisikiliza, nataka nikujulishe ya kwamba ni lazima wewe mwenyewe unayefundisha au wewe unayefundishwa ni lazima ujithibitishe kwanza kwamba unaye Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi, ambaye atakufundisha, ambaye atakuongoza na kufunulia haya ili upate kuwafundisha na wengine. Maana hata neno katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ule mstari wa 26, Biblia inasema kwamba huyo Roho msaidizi atakapowajilieni ninyi atawafundisha na kuwakumbusha yote. Kwa hiyo hakuna mtu awezaye kuwa na elimu ya kiroho asipokuwa na huyu Roho. Ndiyo elimu thabiti kwamba ili uwe na elimu hii ya kiroho ni lazima uwe na huyo Roho. Katika uharibifu mwingi ni kutokana na vyuo, maana watu wamesadikia kwamba wale wasomi wa vyuo ndio wenye elimu iliyo ya kweli ya kiroho. Lakini nataka nikwambie kuna mapokeo ambayo watu wameyapokea, ambayo wanajifunza, lakini haiwezi kuwafikisha katika ile kweli ya Bwana ambaye ameikusudia. Maana Wapo watu wengi sana walijifunza vyuoni wakasoma. Tunamwona Mtume Paulo anawaambia Wafilipi kwamba yeye alikuwa ni msomi wa vyuo, alikuwa amesoma sana, lakini elimu ile haikumfanya afikie katika kimo cha kumjua sana Kristo, haikumfanya aweze kuijua elimu ya kiroho ya Mungu. Ndio maana alipompata Kristo anasema kwamba yale aliyokuwa ameyasoma yote anayehesabu kuwa kama mavi baada ya kupata uzuri wa Kristo, kwa maana amepata ufunuo na elimu ile ikawa ndiyo bora. Tunawatazama Petro na Yohana, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4, watu walipoiona hekima yao na mafundisho yao na jinsi wanavyoenenda, wakastaajabu na kuwashangaa, kwa nini watu hao wako hivi na hawana elimu wala maarifa? Maana wenyewe walitazamia kwamba wawe watu ambao wamepita vyuoni, wawe watu ambao wamejifunza, ndipo watakuwa na maarifa. Lakini wakaona wanafunua mambo na kufundisha mambo kwa hekima ambayo wanajua kwamba hawana elimu wala maarifa. Wakastaajabu, lakini wakajua kwamba wanaye Yesu. Kwa hiyo tunamhitaji Roho ili kusudi tuweze kupata elimu hii ya kiroho. Uharibifu upo katika theolojia, watu wamesoma mapokeo na tunatazama kwamba kila dhehebu sasa linakuwa na chuo cha Bible School, lakini kufundisha kwao wanafundisha interest za mapokeo yao, mpaka wale watu ambao wanafanya biashara ya takataka wanauza maji ya upako, changa ya upako, koto za upako, na wenyewe wana vyuo vya Bible College. Kwa hiyo anapokuwa anafundisha, madam ana kibali cha kufundisha na kutoa vyeti vya wahitimu wa Bible College, anafundisha vitu ambavyo yeye anaona viendane na dhamiri yake, kama neno ambalo tumelitazama katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4, kwamba watu watafundisha, watachonga maneno ya Mungu ili yaendane na dhamiri zao. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anafanya ibada kwa njia kama hizo, anamtumikia Mungu kwa njia kama hizo, ni lazima yeye anapokuwa na chuo cha Bible College, yeye lazima afundishe vitu vinavyotetea dhamiri zake. Yeye anachonga maneno ya kuendana na kitu anachokitaji. Atafundisha habari za kwamba kutetea maji, kutetea sabuni, kutetea tambaa, lakini hiyo haiwezi ikatufikisha katika kweli ya Mungu ambayo amekusudia juu yetu. Unaona madhehebu, kila dhehebu, kila kanisa utakuta lina chuo cha Biblia, lakini wasomi wale wanaotoka kule wanakuwa wamejifunza zile interest za imani yao, mapokeo ambavyo kila dini unakuta ina mapokeo yake. Ndio kitu ambacho kimeleta mkanganyiko sasa hivi mpaka watu tusifikie kweli ya Mungu na kupata ufunuo na kupata yale mambo ambayo Mungu amekusudia juu yetu. Kwa maana mnakaa katika malumbano, huyu anafahamu hili, huyu anafahamu hili, huyu anafahamu hili, lakini ni kwamba elimu ya kiroho inamhitaji Roho mwenyewe. Na wewe unayefundisha ambaye umekubali kufundishwa, lazima uthibitishe yule mkufunzi wako kwamba anaongozwa na Roho. Na watu wengi ambao wanasoma theolojia, ambao wapo katika imani, wameangalia kwamba sifa za Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, lugha zile za ajabu ajabu ambazo hazieleweki. Watu wakinena lugha ambazo hazieleweki kwamba ndizo karama za Roho Mtakatifu, yaani huyu ana ujazo wa Roho Mtakatifu. Hiyo si kweli. Roho Mtakatifu ana sifa zake kwa mtu anayeishi na Roho Mtakatifu. Nitakuja nifundishe katika somo lifuatalo. Kwa maana zipo sifa za mtu mwenye Roho Mtakatifu, sio kunena kwa lugha na lugha zisizoeleweka. Mimi nilishawahi kukutana na mtu mmoja amemaliza chuo, anasema ana degree 2, lakini akaniambia kwamba katika masomo yake kwenye kipindi cha Roho Mtakatifu alipata 100%. Sasa nikajiuliza alipimwa katika kiwango gani na alipewa mtihani wa namna gani ili mthibitishe kwamba kwenye upande wa Roho Mtakatifu ana 100%, ambavyo ukiangalia katika kuishi kwake, katika kuenenda kwake, ana nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana nitafundisha sana kuhusiana na habari za Roho Mtakatifu ili kila mmoja apate kufahamu, apate kujua kwamba mtu mwenye Roho Mtakatifu anakuwa na sifa za namna gani, ili mthibitishie kujua huyu anayemfundisha Kwamba anaye Roho Mtakatifu anayemuongoza. Kwa maana walimu wamekuwa ni wengi, kila mmoja anajitahidi kuchonga maneno ya namna mbalimbali ili kusudi aendane na dhamiri yake, lakini bila Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo elimu ya kiroho. Lazima uwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye elimu ya kiroho. Watu walijifunza kupitia Roho Mtakatifu. Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza na ule mstari wa 11 kwamba Injili niliyowahubirieni si ya namna ya kibinadamu, kwa maana mimi sikupokea kwa mwanadamu wala sikujifunza kwa mwanadamu awaye yoyote, bali ni elimu ya ufunuo. Ndio maana Paulo anajipa ujasiri, anasema mtu yeyote yule akitokea kuihubiri injili iliyo kinyume na hii niliyowahubirieni, basi na alaaniwe. Maana ana ujasiri, ana uhakika ya kwamba kile kitu anachokifanya ni cha kimungu, amemkuwa na Mungu, amemuona Mungu, amemfunulia hayo, sio kwamba alipokea kwa mwanadamu. Kwa maana leo watu wanasoma theory, wanaenda kwenye vyuo, lakini yule anayekufundisha ambaye umepokea kwake ni wa namna gani? Hata Paulo anasema kwa wanafunzi wake kwamba angalieni mmepokea kwa nani. Sasa mtu anapokea kwa mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, ila kwa sababu yeye amesoma, ametunukiwa kuwa na vyeti vya shahada kwamba amemaliza vyuo, na yeye anafundisha, lakini elimu anayoifundisha ndiyo ya kweli ya Mungu au naye anafundisha kama alivyopokea? Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu ili kusudi tuwe na elimu iliyo thabiti ya Mungu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli hii, nikuombe sana usahau subscribe ili kusudi tunapoendelea na mafundisho haya basi huu unapata vipindi vyetu kwa wakati, maana tutaendelea, huu ni mwanzo, tutaendelea sana kufundisha maneno haya ya Mungu ambaye ametujalia kutufunulia. Maana Yesu anasema kwamba yoyote yule anitafutaye, anipendaye, nami nitajidhihirisha kwake na kumfunulia. Kwa hiyo Bwana ametufunulia, nasi tutaendelea kufundisha na kufunulia kama utapenda kufunuliwa na Kristo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.